Nasaha hizo amezitoa Padri Emilius Haule wa kanisa la Anglican la Mwenge wakati wa ibada ya mazishi ya Bwana Dunstan Cuthbert Shaban aliyekuwa msajili wa kwanza wa Bodi ya Taifa ya Uhasibu na Ukaguzi wa Hesabu NBAA aliyefariki Jumanne wiki hii.
Tuache ubaguzi, tuache kuzodoana katika imani za kidini. Tuamini kwamba Mungu peke yake mwenye mamlaka katika hayo yote, na mwisho wake anataka tuende peponi sisi sote. Mungu atubariki. Mungu aibariki roho ya Dunstan Cuthbert Shaban ambaye ameonyesha njia nzuri hata kwa familia yake. Kama watadharau wao wenyewe, shauri yao cha moto kitakuja juu yao. Na wanaosikia hapa nao wakidharau habari hizi za hotuba hizi wakapanga ya kwao, cha moto kipo kinakufuata. Hakiogopi, hakimwogopi padre, hakimwogopi baba shemasi wangu, hakiogopi, kinafika, kitakubeba. Lazima tusimame imara.
Wakizungumza katika maziko hayo, mwenyekiti mtendaji wa IPP ambaye pia alikuwa mwenyekiti wa zamani wa bodi ya NBAA Dr. Reginald Mengi na mkaguzi na mdhibiti mkuu wa hesabu za serikali Bwana Ludovick Utouh wamesema wakati wa uhai wake marehemu Dunstan Shaban alikuwa mtu mwema, mwadilifu na mchapakazi hodari aliyejitoa kulitumikia taifa lake.
Dunstan hakuwa mali yetu. Dunstan alikuwa mali ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu kwa huruma zake ametupa matumizi ya Dunstan kwa miaka hiyo yote. Leo anarudi, anasema, ndugu zanguni, naomba kuchukua mali yangu. Ukikasirika umefanya kosa, ukichukia umefanya kosa. Unachotakiwa kufanya ni kumshukuru Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo inatupasa, nafahamu ni sio rahisi, lakini inatupasa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa Dunstan.
Kwa hiyo nina kila sababu mimi ya kumshukuru kwamba niliyaweza kuyafanikisha mimi, mafanikio yangu yana mkono wake, na ni mzee ambaye nina kila sababu ya kumshukuru sana na kumwombea kwa Mwenyezi Mungu aipokee roho yake mahali pema peponi. Niwape tena poleni na niwashukuru kwa yote. Asanteni.
Aidha, katika salamu zao za rambirambi, mkurugenzi wa NBAA Bwana Pius Maneno na mwenyekiti wa bodi ya kituo cha kutoa elimu kiitwacho The Universal Education Center Bwana Boko William Boko wamesema marehemu atakumbukwa kwa uzalendo wake na mambo mengine mazuri aliyoyafanya wakati wa uhai wake.
Tutamkumbuka Mzee Shabani, marehemu Mzee Shabani, kwa kuangalia mbali, kuwa na vision katika ukuzaji wa taaluma ya uhasibu hapa nchini. Mzee Shabani hakuishia hapo, bali alianzisha kituo cha taasisi cha Arusha ambacho kinajulikana kama Chuo cha Uhasibu Arusha IAA. Vile vile alianzisha mitaala ya uhasibu ambayo imetumika kwa muda mrefu. Kama haitoshi, Mzee Shabani katika masuala ya mitihani aliweka mwongozo wa namna bora wa kuratibu, kusimamia na kusahisha mitihani.
Nimejifunza kutoka kwa walimu ambao walikuwa wakurugenzi wenzangu, kutoka kwa Mwalimu Shabani hususan yeye mwenyewe, alivyokuwa mnyenyekevu, alivyokuwa mwelekevu, alivyokuwa mpenzi wa kugawa elimu alionayo na kukushawishi juhudi ichimbuke ndani yako ili uendelee kusoma na kujielimisha kadiri ya uwezo wako.